Na mtazamaji wa Manara TV, karibu kwenye mazungumzo na Mr. CEO himself Haji Manara. Tunayo mengi ya kuzungumza naye kuhusiana na michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Ni Simba anaenda kuvana na Al Ahly, lakini kwa upande wa Africans anakwenda kuvana na Mamelodi Sundowns. Boss Haji Manara, asalamu alaikum.
Naam, asalamu.
Tuzungumze michezo. Tunafahamu Ijumaa hii tunakwenda kutazama timu mbili za Tanzania, Simba ikivana na Al Ahly, lakini kwa upande wa Africans anakwenda kuvana na Mamelodi. Tunakwenda kuitazama michezo namna gani?
Timu zote zina mechi ngumu. Kwanza ziko away. Yanga wako away Pretoria, Simba wako away Cairo. Yanga alipata draw, Simba alipoteza hapa, lakini bado michezo hii kikanuni zake ni dakika 180. Kwa hiyo bado wana 90 minutes za kufanya ambayo labda hawakufanya kwa Mkapa. Hakuna mechi rahisi. Ukiangalia katika hesabu, kwa kuwa Young Africans alipata sare hapa ya bila bila. Unajua sare ya bila bila nyumbani ina nafuu kubwa kuliko sare ya magoli, kwa sababu Yanga na choices nyingi za kuweza ili yafuzu anazo nyingi. Kupata sare yoyote ya magoli anaingia direct nusu finali, ushindi wowote anaingia direct nusu finali. Wale Mamelodi wao wana choice moja ya kushinda tu, draw yoyote ile ya magoli out, draw ya pacha maana yake zitakwenda kwenye extra time na baadaye penalty shoot.
Out.
Kwa hiyo Yanga katika nafasi anakuwa an advantage, ingawa huwezi kumweka yeye mbele kwa sababu Mamelodi wako nyumbani. Even Simba kwa mfano akishinda 2-1 anakwenda yeye, akishinda 1-0 labda anaongeza extra time na nini, draw yoyote anatolewa, akifungwa anatolewa. Kwa hiyo chances bado zipo kwa wote, mimi naziwekea labda Yanga nawapa 60 to 40, Simba nawapa 40 to 60.
Sawa sawa.
Kwa nini mwapa 40 to 60? Huwezi kuwaondoa Simba kwenye mashindano kwa sababu Ahli tumeona ni bora, ni timu kubwa, na mimi ni mshabiki wao. Maana mimi ukiacha Young Africans, timu ninayoshabikia Afrika ni Ahli. Ni mshabiki kabisa wa Ahli. Mimi timu zangu nne duniani: Ahli, Madrid, Manchester na Young Africans. Ndo zikicheza hizo timu mimi nakuwa naangalia mechi na hamu ya kuona. Kwa hiyo nawapa 60% wao, 40 nawapa Simba. Ubora wao wa sasa hivi Ahli sio ule. Simba kama wangeweza kutumia chances walizozipata hapa Dar es Salaam, mechi walikuwa wanaimalizikia hapa. Yaani wasingefanya ile mistake kisha wakatumia nafasi walizozitengeneza, wangewapiga mpaka 4 hapa. 4-0 Ahli hawezi kumfunga Simba ugenini tano.
Sawa.
Kwa Ahli ile, sio Ahli ile, kuna Ahli ile yenyewe ile ambayo Simba alikula hamsa sijui nane anakula hamsa ile sawa, lakini hii wanafanya makosa mengi, defense line yao haiko organized. Simba wameingia kwenye box zaidi ya mara 6 7, wametengeneza clear chances, ni kwa sababu tu hawakuweza kupata magoli. Kwa hiyo chances zao ni kwa sababu ya makosa ya Ahli, sio kwa sababu ya ubora wao, kwa sababu Ahli yenyewe sio hii, Ahli yenyewe sio ile tunaijua sisi. Kwa hiyo Simba wakienda kama underdog wakatengeneza heshima, kwa sababu bado wanacheza ugenini, wanaweza kupata matokeo. Anything can happen kwenye football. Na kwa Yanga kama Pacoume ataanza, ingawa taarifa nilizonazo mimi ni 50-50 kuanza, anaweza akaja baadaye kwenye second kipindi cha pili, mnaita nini?
Cha pili.
Kipindi cha pili.
Can have.
Khalid nimeambiwa ana naye 50-50, ingawa chances za yeye kuanza ni kubwa. Yao ni kwa sababu ya muscles zile, sidhani kama daktari anasema anatakiwa endelee kidogo kupumzika, taarifa nilizozipata. Lakini nataka kuambia ni kitu kimoja.
Ndio.
Kama Mimi ningekuwa simpangii, manake mimi nina influence, sasa isionekane nampangia kocha, lakini nasema kama mshabiki, kwa namna Jonas alivyocheza mechi ya Dar es Salaam kule, yani kama watacheza Jona na Aucho kama holding na defensive midfielders hapa, alafu muda akasogea namba 10 pale kama anavyocheza mechi nyingine, akaja labda namba 10 ya kuibia ili kuwasaidia wa midfield, alafu labda Musonda au Azizi vile kocha atakavyoona, lakini huku Maxi huku Azizi pale atakayeanza kati ya Musonda au Clement Mzize, nafasi ya kushinda naiona. Kwa mimi nilivyoangalia Yanga, ningetamani Jona, Aucho na Mudathir, halafu Azizi, Maxi, kwa sababu Maxi jinsi alivyocheza juzi Nzengeli huwezi kumwanzisha tena nje, utakuwa umefanya kosa la karne.
Ndio.
Halafu pale striker aidha ukamweka Musonda, ana advantage zake kwa sababu ana nguvu, anapenda kupambana, lakini ukamweka vile vile Azizi ambaye anaweza hata kutengeneza nafasi kuanzie, sio tu kufunga, lakini ana uwezo wa kutengeneza nafasi yoyote katika hao watakaoanza pale, basi itakuwa huku nyuma kwa sababu ya majeruhi labda ya Kwasi, timu inaweza ikaanza vile vile tu kwa maana ya Diki na Lomalisa na pale Mwamnyeto pamoja na Baka.
Tengeneza
Ningetamani hiyo timu niione Maxi, Azizi, aidha Musonda au Mzize yoyote, lakini muda awe pale juu hapa Aucho na Jona ana advantage moja.
Azizi.
Hii mechi inahitaji discipline.
Sahihi.
Yani haihitaji tu kucheza. Yani mchezaji anatakiwa kwenye mechi kama hii ni yule mwenye discipline ya kukaa katika eneo lake. Usio unaondoka. Juzi watu wengi kwa sababu mpira wanaangalia katika level ya chini, yani wanaangalia tu kwa sababu kama vile wanavyoangalia tamthilia za Azam, lakini Jona amefanya kuishape ile timu ya Yanga juzi. Haondoki eneo lake. Jona hana hamu ya kufunga, hana hamu ya kwenda kutoa pasi ya mwisho. Ni aina ya viungo ambayo hata hamu ya kwenda kufanya tackling hana. Yeye yuko katika eneo lake. Ni purely holding midfielder anayecheza ligi ya Tanzania. He is only person anayeweza ukampa jukumu la kuhold pale katikati akalifanya, na imekuwa naye anamjua. Yani anaweza kucheza katika eneo lake tu, ambapo hiyo sasa katika mechi ambayo mnakwenda kwa nidhamu ya mchezo ni mchezaji muhimu sana kuliko unamweka mchezaji ambaye kuna wakati ana hamu ya kupasua boksi, kuna wakati namjia hamu, matokeo yake mkinyang'anywa akiupata counter attack eneo lile halina mtu. Kwa hiyo ni rahisi mabeki kuachia nafasi kwenda. Jona kwa mechi kama hii, kama ningekuwa coach ningetamani aanze.
Ungeanza naye
Yes, bila wasiwasi wote. Yaani kwanza ana experience, hana uoga, hakai nao mpira, kusema sio mchezaji anayefanya makosa mengi kwa sababu hakai na mpira, Jona akipata kaachia. Na kwa mechi hii umeona juzi alivyocheza, alicheza kwa discipline ya kuprotect defenders na kuprotect eneo lote la katikati. All in all nimalizie kwamba nafasi Simba na Yanga wanazo, nafasi Yanga na Simba wanazo, ni kuchanga karata zao vizuri. Kama Mtanzania ningetamani kuona timu hizi zinakwenda mpaka final, lakini kama mwananchi ningetamani kuona Yanga na fuzu, Simba anarudi hapa na sasa hivi anarudi nyumbani.
nyumbani.
Muona tuna malalamiko ya wanataka nimejitolea basi, nimeshangaa jana wajenda, nilitoa kimbinyiko, walikuwa waanze msafara kidogo kidogo. Sasa hivi nilitoa, nimelipa, nimeongea na watu wa Kimbinyiko, wamenipa basi.
Kumbe ulitoa basi.
Watu wanaotaka kwenda Egypt waende bure, wataondoka.
Ndio.
Ulikuwa waondoke jana Ubungo, Mbezi sorry, wangefika Nairobi leo asubuhi, wakaenda kanywa chai pale mdogo mdogo, usiku mkubwa wangeingia Kampala, asubuhi wangeanza safari kuelekea South Sudan. Kesho Ijumaa wangelala no, wangefika usiku sana South Sudan. Usiku huo ingebidi waanze safari kuelekea Khartoum ambapo wangefika asubuhi mpaka saa 6 mchana wangekuwa Alexandria, mpaka saa 1 jioni wangekuwa washafika Cairo. Na hiyo trip mimi naijua, nishawahi kwenda katika mihangaiko ya maisha.
Na sasa
Mimi nishawahi kwenda Misri kwa basi katika kuhangaika kimaisha, wakati nilikuwa nataka kuwa baharia seaman. Sasa meli zinapandiwa Port Said Sudan.
Mm.
Kuna bandari kubwa sana inaitwa Port Said.
Mm.
Kwa hiyo zamani sisi tuko tunatoka hapa unakwenda zako aidha Maputo au unakwenda zako Port Said.
Mm.
Lakini njia ni kwa mfano mimi nilitokea mpaka Mombasa, Mombasa nikaomba Mungu mpaka Kampala, Kampala nikaomba Mungu, tukaja sisi tulitokea mpaka kuna boda ya Ethiopia.
Mm.
Baadaye ndio tukatokea Sudani, pata mitihani ya kule Sudani. Wakati ule wakikamata, unajua mambo yale ya vita, wanakuuliza wale, wewe Muislamu sio Muislamu, unajua kuna vita ya kidini.
Eh, ya kidini ndio.
Ukisema wewe sasa wote lazima tushajua hii Sudani eneo hili tulokamatwa ni la Waislamu. Kwa wanasema wewe Muislamu. Basi wale hawataki, wanakwambia tusome kul wallahu. Ukisoma unavuka, usiposoma wanakwambia subiri na sisi.
Lakini
Wame walivyoniambia nisome kul wallahu, nikasoma nusu ya msahafu mzima. Wakanipa na escort mpaka Port Said. Lakini baadaye nikashindwa kwa sababu ni maisha magumu kwenda kwa baharia na nini, wakati ule mimi mvulana na nguvu.
mm.
Sasa hivi tena nguvu ya kutembea hapa mpaka nani Port Said kwa gari nitaipata.
Mm.
Kwa nimefika kule, kwa hiyo naijua hiyo njia. Nilipoambia basi lipo la kwenda kushangilia timu yao, naijua, sio kwamba siijui. Hiyo njia kwanza toka unaondoka hapa unakula mikate mpaka kwa upati choo wiki tatu.
Mm.
Mpaka ukirudi hapa wewe nyanga nyanga. Kwa hiyo ndio nashauri kama mwananchi, tunawatakia kheri kibinadamu.
Mm.
Sababu mwisho wa siku inaocheza ni club za Tanzania.
Ni kweli.
Imagine Simba na Yanga wanakwenda wanafuzu kesho, wanamaliza mechi zao za nusu finali, alafu zinachezwa finali pale kwa Mkapa. Hebu ushapata hiyo hisia? Hisia hiyo ushaipata? Finali ya Champions League Africa inachezwa kwa Mkapa, mechi moja, mgeni rasmi pale Mama Samia Suluhu Hassan anakuja na rais wa CAF Motsepe, anaalikwa na rais wa FIFA.
Mm. Mkapa. Mm.
Imagine hiyo nchi itakuwa msisimko wake kama taifa itakuwa ni kitu amazing.
Utakuwa mkubwa sana. Mm.
Kwa hiyo katika hali ya kawaida ukiwa ukisimama kama mzalendo unaitamani ndoto kama hiyo, lakini kwa sababu sisi makuzi yetu pamoja na uzalendo, sisi ni washabiki wa hizi timu. Maana hao nao wana fyoko fyoko wao. Maana unaona maneno yenyewe. Jana tukaita msemaji wao watu wetu machao. Unawezaje kukaa wewe leo ukaombea heri? Yaani yuko mwana Yanga gani atakathubutu bwana mimi naombea heri na Simba timu za Tanzania, atakuwa anajiongopea. Hamna mwana Yanga yote kama wao walivyokuwa hawaiombee heri Yanga.
Mm.
Tumefikishana hapo kwenye soka.
Mm.
Kama mtu anawaita machawa viongozi.
Na hiyo haijawatoa mchezoni kwa namna moja au nyingine.
Ndio mchezoni na msemaji wa Simba.
Mm.
Wewe unaijua Yanga unaisikia, yani mtu anakaa nani huko Mbigiguu huko watu mchezoni, yani kwa maneno yale maneno yanasaidia nini? Yeye anatusaidia. Singetoa mchezoni, mbona juzi alisema maneno chungu mzima akala tano. Sasa alisema maneno yote. Yanga itolewe mchezoni na yule. Wewe unaijua Yanga Afrika unaisikia wewe? Yanga. Mimi mwenyewe nimeona jana, kasema toka juzi, tena jana ni jioni. Na watu kwenye magrupu ya WhatsApp, huyu mtoto ana adabu anatutukana, kasema ngoja kidogo nikampasua.
Mm.
Tuwezi kutolewa mchezo. Yaani wewe hajui chochote kuhusu, haijui Simba yake anayozungumza, ataijua ataitoa mchezoni Yanga.
Mm.
Ile Simba yenyewe hawezi kuijua. Na wewe ukitaka kujua ujue siku moja wao ngoja waambie bana kaa hapa na Haji, kaa na wewe zungumze Simba yako.
Mm.
Haijui Simba, hajui chochote kuhusu mpira. Wanaomba Mungu amepata riski kwa sababu mimi ndio niliondoka pale ndo akapata hizo riski. Hajui chochote kuhusu Simba wala kuhusu football. Hawezi kuitoa mchezoni Yanga. Yanga shekhe, si nikwambie ni kitu gani?
Mm.
Yanga ni kama lile dude la pyramid. Kitu kingine nchi Yanga anapiga kelele papa papa.
Acha.
Yanga ndio ileta uhuru wa nchi hii. Wana haki serikali kuna wakati inakaa inasema tuwasaidie washabiki wao. Hawa wamepigania uhuru wa taifa hili.
Mm.
Wana haki kuliko Simba katika nchi hii. Ukombozi wa taifa hili umepiganiwa katika mitaa ya Kariakoo. Moja ya nyumba ambazo zilishiriki harakati za uhuru ni Twiga na Nyamwezi, makao makuu ya Young Africans. Inasadikika Mwalimu Nyerere pale ndio alikuwa anahifadhi mambo, kwa sababu hawezi kuhifadhi makao makuu ya tano. Wakoloni wale kina Tambul na Twining waliweza kuiba zile document, zilikuwa zinahifadhiwa pale. Kwa Moshi Msosi. Anajua nini huyu shekhe? Yanga ni kitu kingine. Kwa hiyo ni haki yao serikali kuwapa milioni 40. Wamefanya kazi nzuri wizara. Wapeni zaidi. Hao wamepigania uhuru wa taifa hili. Wakati Yanga wanapigania uhuru, wenzetu timu ya Makolo walikuwa wanahangaika kuwaunga mkono kichinchini wakoloni. Hao ndani watu hawajui, tuwakumbushe hiyo historia. Yanga, wazee wetu wa Young Africans wakati wanalipigania taifa hili kuwa huru, wao walikuwa wanahangaika na kuwapa habari za chinchini wakoloni. Kwa hiyo wakae kimya, hana anachokijua chochote kuhusu historia ya taifa hili.
Sawa sawa.
Yanga washatoa damu yao, wanachama wa Yanga washakwenda kuchangishana miaka hiyo kusaidia damu za wapigania uhuru wa mataifa ya kusini mwa Afrika kuanzia Zimbabwe, Zambia, Sheikh, wewe unadhani kwa nini lile jengo pale lipo jina la Kaunda? Wanajua uwanja ule ule rais wa kwanza wa Zambia. Wanajua kwa nini mpo jina la Kaunda? Watu wametoa damu, sio damu zinazochangia sasa hivi Muhimbili, za kuwapelekea wanajeshi wa ANC South Africa. Pale Mazimbu kulikuwa na utaratibu, ilipoanza ile camp, wanayanga kila baada ya miezi 6 wanakwenda kuchangia damu. Anajua huyo mtoto? Na kama barabara po, unajua chochote kuhusu historia ya mpira wa nchi? Unaifahamu ukubwa wa Young Africans? Mnaizungumza Yanga kama mnazungumza puto. Yanga ni kitu kingine amazing. Hawajui hao wote wanaozungumza mpira hawajui chochote kuhusu Yanga.
Na amesema atazungumza mara baada ya kumaliza mchezo wao.
Hawezi kuzungumza tu, atazungumza ni atazungumza tena kubana bana pua kuzungumza, anaweza kuzungumza mimi, atazungumza na nyinyi watu wake. Mimi anaweza kukaa mbele yangu akazungumza. Atazungumza nyinyi ambao hamjui kama yeye, lakini mnapoitaja Yanga muwe na heshima. Yaani mnapozungumza Yanga mpate heshima na unapiga magoti Yanga Afrika. Sio kitu cha mchezo. Nyinyi mnazungumza Yanga kama vile mnadhani ni kitu cha ajabu. Yanga imelipigania taifa hili. Yanga imeshiriki harakati mpaka za kumuondoa sultani pale Zanzibar. Wewe unadhani connection ya SMZ na Yanga imetokana na nini? Mnaijua hiyo connection imetokana nini? Kwa hiyo mkizungumza sio hapa wala sio nchi za kusini peke yake, mpaka Zanzibar. Mzee Karume alipoondoka usiku ule, mnajua alikuwa anakaa nyumba ya nani hapa kwenda kufanya mapinduzi Zanzibar? Na kina Okello hamjui chochote na hamtaki kujua. Mnakaa tu mimi tumenyimwa hela. Mmenyimwa hela, wewe una mchango gani katika nchi kuliko Yanga? Yanga imelipigania taifa hili kutafuta uhuru na kumuondoa Richard Turnbull, Edward Twining na Malkia Elizabeth, kuwarudisha makwao beberuni huko. Akizungumza Yanga awe na heshima. Mimi sio mtu kwamba eti ukitaja Yanga si mimi nasema kama misemo yenu nini? Ile nini ya kisasa nasema cheo mpe nini? Mimi hamna cheo mpe mjinga, mimi nakupa makofi tu.
Mjinga mpecheo.
Hamna cha cheo kumpa mjinga. Mtu anaidhalilisha Yanga tumwache. Yanga ni club kubwa. Yanga ina historia, ni basi tu kwa sababu ndio ushindani, kuna Simba na Yanga. Lakini nataka kuambia kitu kimoja. Baina samawati wal ardh, tofauti ya Simba na Yanga. Baina samawati wal ardh, for everything. For everything. Kwa hiyo tunapohitaji Yanga tuwe na heshima. Respect this club. Msihitaji Yanga kama mnataja chuo cha kufunga vidonda. Hapana. Asanteni.
Na huyo ni Haji Manara, umeweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza. Mimi nikwambie tu ilikuwa ni exclusive interview na Haji Manara. Kwa taarifa zaidi tembelea YouTube channel yetu uweze kujua mengi ambayo amezungumza. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni SSB Graphics.